Tujifunze kuhusu fedha. Kwa hiyo leo utakuwa ni mwanzo kati ya nyakati nyingi ambazo Mungu atatusaidia tujifunze sana mambo yanayohusu finances, kwa sababu ni mambo yasiyoepukika katika nyumba ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana Mr. Reuben Munyu, yeye atakuwa ni mzaliwa wa kwanza katika limbuko katika eneo hili, na ninaamini baada ya kusanyiko hili watazaliwa watu wakuu sana kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo leo ni siku ya uzazi, tuko kwenye maternity ward na tunataka wazaliwe watu wakuu katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna makosa yaliwahi kufanywa, leo yatarekebishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna majuto yaliwahi kuwepo, leo yataenda kufutwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo leo ni siku ya kurefresh na kuanza upya, sema amen. Na ujumbe wetu mkubwa utahusu mambo hayo. Na nampenda Reuben kwa sababu Reuben yeye ni practical minister, sio theoretical. Leo kwenye dunia ya leo kuna watu wanaongea, ukiwasikiliza yani utasema asee, huyu ndugu nikiambatana naye tu namiliki dola. Lakini sio watu ambao wako kivitendo, they are not practical. They are not practical. Kwa hiyo wako wengi sana wamezagaa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya Reuben, ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa kanisani, na yeye maisha yake ningetamani sana leo atakaposimama hapa, pamoja na mambo yote atakayoyazungumza, ningetamani nijue historia yake. Reuben Munyu ni nani? Ili jambo peke yake nadhani linaweza likambadilisha mtu. Kwa nilitamani sana kujua hiyo Reuben Munyu ni nani. Na mimi naweza nikasema kwa uchache kwa kile ambacho ninakifahamu kama mkurugenzi mtendaji wa Munyu Real Estate, lakini hiyo inaweza isiwe enough sana kuweza kumfunua Munyu ni nani. Lakini ni kijana mwenzetu, na nilishangazwa zaidi aliponiambia ana miaka 33 na mimi na miaka 32. Leo umepata fursa ya kujua miaka ya mchungaji wako. Mimi na miaka 32, huyu ana miaka 33. Imekuwaje ana miaka 33 na yuko hivi alivyo? Hilo jambo limekuwa likinisumbua. Kwa hiyo ninaamini kwamba kuna jambo ambalo Mungu ameandaa kwa ajili yetu na litakwenda kuwa baraka kubwa sana katika kusanyiko hili tulilonalo siku ya leo. Kwa hiyo pamoja na mambo yote, pale mwishoni tutapata fursa ya kuzindua idara yetu ambayo itaitwa Morogoro Professionals Fellowship. Tutaianzisha leo, tutaweka viongozi na tutakuwa tunaratibu matukio mbalimbali ambayo yatahusu professionals wa Morogoro. Of course hapa tunaweza tukaiita Vela Professionals Fellowship, lakini when it comes katika ukubwa wake basi itakuwa ni Morogoro Professionals Fellowship. Na ni kitu cha baraka ambacho tayari Mungu ameshatupa viongozi. Nitawa surprise maana hawafahamu na wako hapa, nashukuru Bwana wote wapo. Kwa hiyo tutakwenda kuzindua pale mwishoni na tutaomba na tutafunga. Lakini Munyu yeye atakuwa ni rafiki wetu wa milele katika huduma hii, na ninashukuru kwamba Yesu atafanya vitu vikubwa sana. Na baadaye pia tutasema neno au andiko ambalo litakaa katika idara hii, na hawa watu watakuwa wanaondoka na andiko hilo kama ni andiko la vision kwa utukufu wa Bwana aliye hai. Kwa hiyo wakati huu, watumishi wa Bwana, nilitamani nitangulie kusema maneno hayo machache kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutupitisha katika kile alichoandaa siku ya leo. Nirudie bila kuacha historia ya Munyu. Munyu ni nani? Amen.